كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، awali ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuweza kunirudisha tena kwenye kongamano hili ikiwa imependeza. Nimehusia nafsi yangu na kuihusia nafsi zenu katika imani, katika kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Topiki au unwani kwenye hotuba leo, anwani ya hotuba yetu ya leo itazungumzia fitanu al-alam akbar min al-a'mal, fitna za ulimwengu kwa sasa hivi ni nyingi sana, nyingi sana kuliko matendo yetu tunayoyafanya, kuliko kazi ibada zetu, yaani ibada zetu, matendo yetu tunayofanya yamemezwa na fitna za ulimwengu. Tumeishi katika anwani hiyo leo tunapoelekea katika kumwadhimisha kuliko ihtifali al-maulid, kumwadhimisha mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ambaye katika sifa nyingi nzuri nzuri, fabima rahmati min Allahi linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Hizi sifa zote Mungu mwenyewe aliyemuumba anamiminia sifa Muhammad bin Abdullah. Fabima rahmati min Allahi linta lahum, na kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu alizokupa Muhammad bin Abdullah, umekuwa mpole wewe kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, laini. Lau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa na roho mbaya wewe na hasira, ungelikuwa wewe mushaddid. Hakuna baadhi ya watu mushaddid kweli kweli, lanfaddu min hawlik, hao watu wako wamekukimbia wote. Fa'fu anhum wasamih, washauri lahum fil amri, shauriana nao binadamu wenzako katika mambo mbalimbali muhimu ya dunia. Lakini wa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Unapotaka kuazimia jambo lolote, mtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwapenda wenye kumtegemea. Sasa topic ama anwani ya leo tunayo fitnatu ila alami akbaru wala, fitna za ulimwengu sasa hivi za dunia, fitna ni kubwa sana kuliko ibada zetu, matendo tunayoyafanya. Ibada zetu, matendo yetu tunayofanya yamemezwa na fitna za ulimwengu. Tutahadhari sana jamani, wakati tunaelekea kushiriki, tutahadhari hiyo. Wakati tunasherehekea kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad, ili pia tujue hili Mwenyezi Mungu alizungumza katika sura Al-A'la, kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Ametakasika jalla jalaluhu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye man tasfia, Tazakka, yule mwenye kutakaswa nafsi yake, akatakaswa akasafishwa, huyo amefaulu. Wadhakara isma rabbihi fasalla, akalitaja jina la Mwenyezi Mungu kisha akafanya ibada akaswali. Bal tukthiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi athirika na maisha ya dunia haya madogo. Bal tukthiruna alhayata ad-dunya, mmeathirika na hawa shahawa za dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa, na akhira ni kubwa sana kuliko dunia, bora sana kuliko dunia. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, kaitaja dunia. Sayyidina mja wa Mwenyezi Mungu Luqman, taarifu ya Luqman. Luqman katajwa ndani ya Qur'ani ni mzee wa hikma. Ukimzungumza Luqman ni aba al-hakam, ni baba wa hikma. Na wale wazee pia wanakosa busara, huyu mzee wa busara. Hata ushauri pia uangalie sio kwenda tu tazama watu. Huyu alikuwa ni baba wa hekima, ushauri Luqman. Siku moja akakaa na mwanawe akawa anamuhusia, ya bunayya, ya mwanangu, awidu lisanak, awid lisanaka rabbi ghfirli. Ewe mwanangu, awidu lisanaka, pendelea kuzoesha ulimi wako kufanya nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu. Rabbi ghfirli, ee Mwenyezi Mungu nisamehe mimi madhambi yangu. Hebu pendelea unabii huu kuutaja. Akamwambia mwanangu, pendelea kuimba nyimbo za singeli, nyimbo muziki, kutaja mambo ya ovyo. Hakumwambia hivyo, akamwambia mwanangu, ya bunayya, ewe mwanangu, awidu lisanaka, uzoeshe ulimi wako wewe mwanangu kufanya nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu, Rabbi ghfirli, kuimba. Malaka huu ndio wimbo, huu wimbo wako huu. Useme Rabbi ghfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Yani huu uwe uradi wako, mwimbo wako uwe hivyo. Kwa nini? Fa inna lillahi sa'ati la yuraddu fiha sa'ilu. Fa inna lillahi, hakika Mwenyezi Mungu saat, saat ana saa nyingi, nyakati nyingi, la yuraddu fiha sailu, akiomba muombaji katika nyakati hizo kwa dua hiyo, Mungu anamjibu muda hapo hapo na wakati huo huo. Maneno ya Luqmani anamuhusia mwanawe, anamuhusia mwanawe apambane na fitina za ulimwengu. Dawa ya kupambana na ulimwengu, hawa matamanio, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hakuna kingine. Kinyume chake utajikuta mtoto anaingizwa kwenye ushoga, kinyume chake atajikuta anaingizwa kwenye madambulo, kinyume chake atajikuta anaingizwa kwenye pombe, kinyume chake ataingizwa kwenye unafiki. Lazima aingie huko. Sasa anamwambia dawa yake ili ufanikiwe, utibu maradhi hayo, mwanangu, pendelea sana ulimi wako kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamweleza mambo haya. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala anhu, Imam Ahmad anamrehemu Mwenyezi Mungu anasema, ad-dunya darul amali wal akhirah darul jazaa wa man lam ya'mal huna ad-dunya darul amalu, dunia ndio nyumba ya matendo. Kusali hapa, kutoa sadaka hapa, kutoa zaka hapa, kuoa hapa, kila kitu hapa. Dunia darul amalu, dunia ndio nyumba ya matendo. Wal akhirah darul jazaa, na akhira ndio nyumba ya malipo.
Kwenda kulipa matendo tuliyofanya duniani. Wa man lam ya'mal huna, na yule ambaye hajafanya hapa duniani, anasubiri afanyiwe, hajafanya yeye mwenyewe, hakuwa bize, hakuwa mjitahidi, kalala tu. Alfajiri ikifika yeye analala tu, ana play, anacheza. Nadima hunaka, huko anapokwenda kajuta, kajuta. Na nini maneno ya Ahmad bin Hanbal. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utuepushe fitna hii sisi na vizazi vyetu. Fitna hii hatuwezi, fitna kubwa. Mungu utuepushe na fitna hii ya dunia, fitna kubwa kweli kweli ya Rabbi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha man tazakka dhakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'an khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan wassalatu wassalamu 'ala al-mab'uth rahmatan lil 'alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu wapenzi, nihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kunako kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Amefaulu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, amepata hasara mwenye kuiendekeza nafsi yake. Kad khaba man dassaha, aliyeendekeza na hawa matamanio yake, huyo amepata hasara, hasara kubwa. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na vile Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule ambaye atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, aulizwe madudu aliyoyafanya, upuuzi aliyofanya, matendo aliyofanya. Wa naha nafsa 'anil hawa, na hawa maana hapo akaizuia nafsi yake na matamanio, kupenda wanawake, kupenda mali sana, kupenda ushenzi, ujinga, pumbavu, akajizuia na matamanio. Maanake akili za watu leo zimelala, vichwa vyetu mgando zimelala na mambo ya hawa, matamanio basi khalas, yani zimelala, yani mgando, yani hatuna fikra yoyote. Mtu anawaza yeye kufikiria maasi. Wewe mzee, wewe kijana, yaani anawaza hilo, hana lingine. Wewe Allah anakukumbusha, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa, akaizuia, akaikontrol nafsi yake na matamanio na maovu na mabaya. Fa inna aljannata hiya al-ma'wa, pepo mtu huyo ndio makazi yake. Lakini wa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya al-ma'wa. Amma man tagha, yule aliyeruka mipaka ya Mwenyezi akapuuza, Punda akaona haina maana, akaruka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wa athara hayata dunya, akadanganyika na ulimwengu wa dunia ulikuwa wakati wake. Na bado fitna ambayo magari ya kuolewa. Inna al-jahim ya jahim ni siku yake kuingia motoni. Ukisikia jahim ni jamu ya jahannam. Ukinusurika na mikono midogo midogo, jahimu lazima uingie, lazima utaingia, lazima uingie. Kama Mungu amekunusuru na dhambi ndogo ndogo, hii haichagui dhambi, utaingia tu. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhukuna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa ndugu zangu, topic au anwani ya leo tunazungumzia fitanu au fitnatu alamin akbar min al-amal. Fitna za ulimwengu, fitna zake ni nyingi, ni kubwa sana kuliko matendo yetu tunayofanya. Wallahi, kama sio msaada wa Mungu hatuwezi. Kama sio msaada wa Mungu kumuomba na jitihada ya ibada, hautuwezi kutoboa. Kwanza tunapigana Waislamu wenyewe kwa wenyewe, ndani yake kuna wanafiki, na Mungu anazungumza ndani ya Qur'an katika sura Tauba, almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'd awliya ta'maruna bil munkar wa tanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasu Allah nasiyahum. Ndio Mwenyezi Mungu anazungumza almunafiquna, wanafiki wa kiume. Ukisoma dua kama hiyo utaona Waislamu wanaanza kuchukia sana wengine. Ah, usichukie. Sijakuja kufurahisha nafsi ya mtu mimi hapa. Almunafiquna, wanafiki wa kiume, walmunafikat, na wanafiki wa kike, ba'dhuhum min ba'dhi, wao kwa wao ni marafiki. Wanafanya nini? Ya'muruna bil munkar, wanaamrishana kwenye maovu, wanaamrishana kwenye usagaji, wanaamrishana katika kuoana, mwanamume anaolewa aolewe kama jike, kama mtwanzi, kusemea mzao. Wanaamrishana kwenye ubibi, kwenye pombe, kwenye maovu. Alafu kule wameandaa pesa nyingi. Huko kwenye nini, sisi huko kwenye mashehe hakuna hela tu, kule kuna hela tu. Yaani kibali chake lazima uingie. Vijana wetu ndio wanaingia, watu wanaingia kwa sababu kuna pesa. Na akizipata hizo pesa hata kutumia hawezi kuzitumia, matokeo yake anajigeuza kwa mbwa. Hamjaona hayo? Akipata hizo pesa basi azitumie katika njia misingi vizuri, basi hata ile kutumia pesa anashindwa, anaamua bora ajibadilishe ngedere au mbwa au nyani, anaona sawa sawa. Tubna lana ya Allah, ya Allah, ya Allah, tubna lana ya Allah, tubna ya Allah, tubna ya Allah, ya Allah, tubna ya Allah, ya tubna ya Allah. Ukisoma maneno Mwenyezi Mungu unajiona wewe na matendo yako, ibada yako uliyofanya kama takataka, kama ukufanya kitu. Yaani ukisoma haya maneno ukijitazama na mwenyewe ukijitazama unaona mimi bado. Alafu unacheza, una play tu. Hasa Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, al munafiquna wal munafiqat, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, ba'dhuhum min ba'dhi, wao kwa wao ni marafiki. Ya'muruna bil munkar, wanaamrishana maovu mabaya, wayanhauna bil ma'ruf, wanakataza watu wasifanye mazuri, wakati wasifanye ibada, watu mswalie Mtume Muhammad. Kwani yale mambo mazuri mazuri ambayo yanawakusanyisha watu, mtu anayapinga na hayafai. Watu wanaswali tatu, anataka watoke kule kwenye ibada waje kwenye uovu. Ndio kazi yao. Kibaya zaidi, wakbidhuna aydiyahum, wanazuia hata riziki ambazo Mungu kawapa, hawataki kutoa. Na kama utaona wanatoa, wanatoa kidogo, lakini sehemu nyingi wanatoa kwenye ngoma, sehemu zenu hizo, kwenye madangulo, kwenye mipira huko.
Sasa Qur'ani ilivyo inamgusa anayesema, mutakallimu wal mutakallima, anayezungumza na wewe unaambiwa. Ndio lengo la Qur'ani. Qur'ani haijakuja kwa ajili ya miti au wanyama, imekuja kwa ajili ya binadamu. Wayakbiduna aydiyahum, wanazuia mikono yao kutoa. Na wallahi kama ingelikuwa matajiri wanatoa hela, singekuwa maskini sisi. Baba ndiye lakini wanatoa wapi? Wanatoa huko. Subhanallah. Akaambia nasullah, wanafiki sifa yao wamemsahau Mwenyezi Mungu. Ndio sifa kubwa, nasullah, wamemsahau Mwenyezi Mungu, na sisi tunasahau, na sisi tumewasahau. Wao wamemsahau Mungu na sisi tumewasahau. Inna almunafiquna humul fasiquna, hakika wanafiki hao ndio waovu. Kasema Mwenyezi Mungu, innal munafiquna humul fasiqun, hakika wanafiki wote duniani waovu, tabia yao waovu. Vita ya ulimwengu jamani, vita kubwa sana. Tunamwadhimisha Mtume Muhammad, lakini tujue tuna fitna kubwa za ulimwengu. Inahitaji kweli akili na kumwomba Mungu na ibada mbalimbali. Bila hivyo tuliangamia. Leo ninapozungumza, kama si mimi, inawezekana kwa familia yako una mtoto shoga. Shoga yuko sasa hivi hapa anapiga mtangazi. Yaani nazungumza, yaani mtu ameathirika, inawezekana mtoto wako kama si shoga atakuwa msagaji. Yaani ni balaa, yaani kila kwenye nyumba sasa hivi kuna virusi, kuna virusi. Fitna ya ulimwengu yote dunia hiyo. Alhamdulillah. Nimalizie wale ambao wanaotaka kutoka, wanaotaka ustaa. Yaani mtu yuko tayari afanye mabaya, afanye machafu ili apate ustaa. Hata amininwe, yeye kutaka hata amininwe ndio yeye apate ustaa. Vijana wa leo wamekuwa very simple wa kutaka maisha kwa rahisi rahisi. Wewe vipi wewe? Fanya kazi bwana. Hakuna maisha ya rahisi rahisi, umekaa tu kimandazi mandazi. Wewe vipi bwana? Yaani laini kabisa. Kupenda kulelewa tu. Kuna lugha ya mjini sasa hivi vijana wengi wanapenda kulelewa. Unalelewa? Utalelewa na wewe. Sasa wale ambao wanaotamani au wanaotaka wapendelea sana katika mambo ya mtu awe hivi, ustaa haujakataza kwenye Uislamu. Ustaa wako kama hauko kwenye misingi ya dini, haujafuata dini, haujafuata imani, habaa mansura. Ni habaa takataka, huna kitu. Si maneno yangu hayo. Mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'malahum karamad. Mathalu alladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, rabbihim, mola wao, a'malahum, matendo yao, ibada zao, juhudi zao, karamad, kama jivu. Wallahi, fitna iliyokuja nayo mtu akinusurika, kama atanusurika na mambo kutoka kwenye ibada, lazima kwenye kufuru lazima ajiingize. Kufuru lazima aingie huko. Atajitahidi wewe, lakini kufuru anaweza akaingia huko, akaingia. Mungu amekupa neema na kubadilisha kwa mbwa kweli. Kweli. Mungu anasema mathalu alladhina kafaru bi rabbihim, mfano wale ambao walimkufuru Mola wao, amalahum, matendo yao, ibada zao, karamad, kama majivu, ishtaddat rihun yawman asif, matendo yao imekuja baridi, yaani yamepeperushwa yale matendo yao kwa nguvu ya upepo, yote yakapeperuka, hamna kitu. Baada ya kuja upepo, siku ya upepo, yale matendo yote yakapeperushwa, akajikuta mtu hawana kitu. La yakdiruna mimma kasabu ala shay, hawajachuma chochote, hawajapata chochote kile walichokifanya. Jitihada zao, juhudi zao, kujidhalilisha utu wao, yote habaa manthur.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya.